Naam, nikukaribishe sana mtazamaji wa News Update Media. Leo niko na Ogopa. Tuleja koyomba Kisukuma hena ha ukole ole nigwe ha ukole kaya ule hale ule komile mowewe naleja koyomba uno Sukuma mwichane alitanwa Ogopa. Yani atoleba gesha kwanza Watanzania tubatogilwe eno mtotegeleke eshisukuma shise mkoshelelo shitabagi shida msanangu bakoyomba kageko toleo sana ubise ikitanoka news update abasukuma bange mkelelwa ulotoyomba mkiswahili. Hii ni News Update Media. Kwa Waswahili nadhani mtaelewa, lakini kwa Wasukuma news update news ehe ikitanua kinaye kwanza.
Dohomayo.
Ole mpanga.
Niko mzima kabisa.
Uko vizuri?
Nalinda mgete.
Hivi ulikuwa ushawahi kupanda basi la kutoka mkoa wa Geita kwenda sehemu nyingine tofauti na safari ya Dar?
Nali na tali.
Wala utalegeta?
Yaani hiyo ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Ekabikine kwanza ho wawela geke hale hayo uteta kwanza uteta ekabikine kwanza hena.
Kwa kweli kwangu ilikuwa ni furaha kubwa sana kufika Dar es Salaam. Kufika kuchinkwani alila hanale sana.
Tukigwa kwengani nkwani kwa mwawiza. Kiti uleje babula hayo kuno uko. Ukigwa kinaho washika lwe nkwani ge washika sangapi kwanza?
Toshika tukaja wa ndege.
Kumbe ulienda kwa ndege? Ulipanda ndege kampuni gani kwanza, ile aina la ndege au ndege lilikuwa la namna gani? Kwanza kwenye akili yako ulikuwa unajua ndege ni nini kwanza? Ukiambiwa ndege ndoko hana ndege yake kina keke au aibona yale kine.
Kwanza mimi nilikuwa nafikiria kwamba labda ndege kitu cha kawaida. Nilipokuja kuliona lindege, babe.
Ogopa.
Hatari. Ogopa.
Aho ingilo mndege abantu bale batalo kukushanga. Kwani wale wazo lakini kwanza ulikuwa umevaaje siku hiyo?
Lushiko lo kwibakira ndege na naswala tu kawaida. Kikawaida waida tu. Ngo nalikingira mndege. Nakagula tumienda, ninunua tunguo nikaingia sasa.
Mule kwenye ndege watu wanaongeaga na Kiingereza, ndugu abiria, sijui vitu gani vitu gani. Wewe kwa kwanza?
Ina maana waliongea Kiingereza, alafu baadaye wakaanza kuongea Kiswahili kwenye Na Kizungu mwa mix mix.
Kizungu molo.
Ina maana tukaelewa Kiswahili ni bocha kwa Kiingereza, ndio wakatupoteza kabisa Kiingereza.
Aho washike eda ukaona kine kwanza, ulipoonaje da kwa mara ya kwanza?
Dar ni pazuri. Dar ni pazuri ila kuna joto la hatari.
Yale kwe feni. Shibaka yomba kwa to feni. Niloko iko hii pepeana ule karatasi.
Yaani hadi feni ukifanya hivi ni moto. Labda yale ya ukutani yale ya kubandika hivi. Yale ya kubandika yale mamitambo ya ukutani yale. Yale ya kuponyeza na vuu, yale ndo hafadhali kuliko ifeni. Ifeni ya bizagoro ya pepea moto.
Ogopa.
Ni hatari.
Tuwela kilo ile da kuno ukapandika na marafiki hawa pia. Ukayama ke da kule utwa nkwani twawisa no toke mata kuno ko.
Dar es Salaam nilikuwa naona matemu lakini sasa sija kuongea nao matemu hapo ndo ilikuwa shida kidogo ukutokana na ubizo wanaye nabo.
Wale busy no. Ulikuwa busy sana.
Amashauri yo biza kaja ngo kaitambatia.
Unatamani tena kurudi da? Kwa nini?
Na nalitamani angekushoka. Sababu Dar es Salaam nimeenda kukutana na watu ambao nilikuwa na ndoto ya kukutana nao, tumeonana nao tukapiga story. Yaani kwa kweli nalitamani ila kwa ajili ya wadau.
Tangu umetoka da usharudi Geita tayari au bado?
Nirudi tena nikarudi tena Mwanza.
Geita ndugu zako ulivyofika wakaanza kuuliza stories za Dar, ulikuwa unawaambiaje? Kwanza ulikuwa yani walikusubiri kwa namna gani ulivyofika? Kwanza ulianza kuwasimulia hasa nini ulichokutana nacho Dar?
Hii cha kwanza mapokezi yalikuwa makubwa tofauti sana. Niliposhuka tu hivi watu mapota pota, hey, hatari ogopa. Ile hatari ogopa ishazidisha zaidi. Yaani bize hatari ogopa yazidia zaidi na mapokezi kabisa matale.
Akachomna ng'ombe.
Bisaka na jambo la kawaida. Inkomere jane jitakalikaga umalutala.
Ogopa.
Ni hatari.
Nale kushukuru sana ndugu wangu.
Danganye.